Karibu kwenye chumba cha VAR. Nahnu ataqaddamu ila saghara mufidu faidata tamma, tukitaka kukupa faida katika anga za kimichezo. Mimi naitwa Saidi Tuntu, na kwa wakati huu na kwa muda huu niko na SHISCO JR au kumuita Shomvi. Bwana Shomvi, uko sawa sawa?
Niko sawasawa ndugu yangu Tuntu. Nimefurahi sana jinsi ulivyoanza na Kiarabu, umenikumbusha mbali sana.
Kiarabu kipo bwana Shomvi?
Kipo tena kingi sana. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Mambo yapo bwana, watu wa pwani hao.
Sasa unakosaje? Tumechezea sana viboko kwa ajili ya hiyo lugha.
Lugha hiyo.
Yeah.
Sasa karibu sana bwana JM News TV. Ni muda kidogo tangu juzi tumekutana, ukaeleza mambo kadha wa kadha, lakini leo nimekuta kivingine kidogo.
Asante sana sasa.
Folz, wengine wanasema Folz anaondoka, wengine wanasema Folz bwana bado yuko sana pale Jangwani. Leo nataka uchakate na kupepeta hoja nzito kabisa kwa kumtizama Folz. Ni yapi mambo ambayo yatambakisha Folz au yatamuondoa Folz pale Jangwani? Hapo bwana, kwenye chumba cha VAR leo nataka tuangalie kwa undani kabisa.
Kwanza asante sana ndugu yangu Saidi kwa kuleta mada ambayo ina mantiki na maslahi mapana kwa kocha Romain Folz, raia huyu wa Ufaransa ambaye amejiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu huu ukiwa ni msimu wake wa kwanza.
Ndio.
Lakini mpaka sasa mwalimu Romain Folz amecheza mechi 5 za kimashindano, mechi rasmi ukiondoa ule mchezo wa siku ya wananchi.
Ndio.
Ni mechi 5 tu ambazo amehudumu kama kocha mkuu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, kikosi ambacho ni mabingwa wa kihistoria wa michuano ya ligi kuu Tanzania bara, sasa hivi ikiitwa NBC Premier League.
Premier League.
Romain Folz amecheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Simba Sport Club akipata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo walipata katika kipindi cha pili. Lakini mchezo wa pili alikwenda kuumana na Wiliete Sports Club Benguela kutokea pale nchini Angola, ambapo walipata ushindi wa mabao 3 katika mchezo wa kwanza. Lakini mchezo wa pili ni wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na kuiwezesha timu yake kuondoka na magoli 3. Mchezo wa nne ni mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo alicheza na Pamba na mchezo wake wa kwanza akapata ushindi wa magoli 3.
Ndio.
Lakini mchezo ambao kabla ya kwenda katika international break ni dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao ndio ulianza kuibua maswali makubwa na mazito ndani ya kikosi cha Yanga, mchezo ambao alipata sare ya bila kufungana dhidi ya Mbeya City.
Ndio.
Sasa tukimtazama mwalimu Romain Folz, vitu ambavyo vinaweza vikambakisha katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Tunajua Dar es Salaam Young Africa ni giant wa soka katika nchi yetu. Ni klabu ambayo imefanikiwa zaidi katika soka la ndani katika nchi ya Tanzania kuliko klabu yoyote.
Ndio. Ndio.
Hiyo haina ubishi.
Ndio.
Bingwa mara 31 wa michuano ya ligi kuu ya NBC tangu rasmi mwaka 1965 ilipoanzishwa na kuwa ligi ya Tanzania bara. Dar es Salaam Young Africa ndio mabingwa wa kihistoria.
Ndio.
Tunaona michezo yake mitano amepata ushindi katika michezo yote, michezo minne amepata sare katika mchezo mmoja. Sasa mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwamba mwalimu hivi na hivi ambayo yanaweza yakambakisha Romain Folz ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, au mambo hayo hayo yakamuondoa katika benchi pale ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa.
Ndio.
Jambo la kwanza ni kupata magoli mengi.
Ndio.
Wananchi takriban misimu mitatu iliyopita katika michezo yao miwili ya mwanzo katika msimu wa mwaka 2022 2023 kikosi kikiwa chini ya mwalimu Nasreddine Nabi, Dar es Salaam Young Africa katika michezo yao miwili ya mwanzo walipata magoli 4, ambapo mwalimu Romain Folz mpaka sasa hajaifikia hiyo rekodi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Michezo yake miwili ya NBC ana magoli 3, ambapo mwalimu Nasreddine Nabi msimu wake wa kwanza akiwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, mechi zake mbili za mwanzo alipata ushindi. Mchezo wa kwanza alipata ushindi wa mabao 2-0. Mchezo wa pili akaja akapata tena ushindi wa mabao 2-0, jumla yakawa mabao 4. Lakini mwalimu ambaye alikuja msimu wa 2024 2023 2024, mwalimu Miguel Angel Gamondi, katika msimu wake wa kwanza mechi zake mbili za kwanza alipata jumla ya magoli 10, akimfunga KMC magoli 5 katika mchezo wa kwanza, lakini akaja akamfunga JKT Tanzania magoli 5 katika mchezo wao wa kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaona bado mwalimu Romain Folz hajafikia Rekodi ambazo ziliwekwa na walimu waliomtangulia katika michezo yao miwili ya kwanza ya ligi kuu.
Ndio.
Lakini si hivyo tu, msimu wa pili ambao msimu uliomalizika, msimu wa mwaka 2024 2025, Mwalimu Miguel Gamondi bado akiwa anahudumu kama kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, katika michezo yake miwili ya mwanzo akapata, katika michezo miwili ya mwanzo ya NBC alipata ushindi jumla ya magoli 4.
Ndio. Ndio.
Mchezo wa kwanza alipata ushindi wa magoli goli 2-1 dhidi ya Kagera Sugar, lakini mchezo wa pili akapata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Ken Gold.
Ndio.
Unaona Mwalimu Romain Folz bado hajafika katika level za walimu wao wawili. Hilo ni jambo la kwanza.
Ndio.
Wananchi wanahitaji magoli zaidi kwa sababu makocha ambao waliokuwa nao katika misimu mitatu ya nyuma kabla ya kuja Mwalimu Romain Folz, sasa hivi walikuwa wameshafunga idadi kubwa kuliko ambayo amepata yeye Mwalimu Romain Folz.
Maanake kuna standard fulani walikuwa wameiweka.
Wameiweka, ambayo mashabiki wa Yanga wanahitaji kukiona iko kitu kinatokea ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo wana Yanga kitu kimoja hapo ambacho wanachohitaji Mwalimu Folz awape na kinachoweza kumbakisha ndani ya kikosi hicho ni kuhakikisha timu yake inapata ushindi wa magoli mengi, ushindi mnono.
Ndio. Maanake ushindi mnono.
Lakini kitu cha pili ambacho kinaweza kikambakisha Mwalimu Romain Folz ama kikamuondoa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni kutoa nafasi kwa wachezaji key player, wachezaji muhimu ndani ya kikosi hicho.
Ndio. Ndio.
Tumeona tangu aje Mwalimu Romain Folz kuna wachezaji ambao walikuwa ni panga pangua ndani ya kikosi hicho wameanza kupoteza namba, na mashabiki na baadhi ya viongozi wanaamini ni wachezaji muhimu na wanaweza wakaipa matokeo mazuri Dar es Salaam Young Africa.
Ndio.
Tangu kuja kwa Mwalimu Romain Folz tumeanza kuona nafasi ya Mudathir Yahya Abbas sio ya kuaminika, sio ule mchezaji tena ambaye alikuwa anategemewa ndani ya kikosi cha Yanga.
Ndio. Zanzibar greatest.
Lakini kitu kibaya ambacho watu bado wana doubt, watu ambacho wanapiga kelele, huyo mchezaji ambaye muhimu anakaa nje, alipoingia katika mchezo wa kwanza dhidi ya Pamba alifunga goli, Mudathir Yahya Abbas.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wanaamini mchezaji huyu muhimu bado ana nafasi ndani ya kikosi cha kwanza. Lakini si hivyo tu, mtazame mtu kama Pacome Zouzoua Pedo. Mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC alianzia sabu dhidi ya Pamba Jiji. Mashabiki ambao wanaamini anastahili kwenda kuanza moja kwa moja ndani ya kikosi hicho. Hiki kitu kinaibua maswali na gumzo kwa mashabiki. Why Pacome anakaa nje? Akati ni miongoni mwa wachezaji bora ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na sio tu bora ndani ya kikosi cha Yanga, hapana. Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa ma MVP wa ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika.
Ndio.
Anaanzaje benchi katika mechi ya kwanza? Na kuingia kwake Pacome tuliona mchezo dhidi ya Pamba ulivyokuwa, Dar es Salaam Young Africa walivyozidi kuwa hatari katika safu ya ushambuliaji.
Ndio. Ndio. Hakika.
Na alitoa assist dakika 40 alizocheza zilimwezesha kutoa assist katika mchezo huo.
Maanake ni wastani mzuri kabisa.
Ni wastani mzuri ambao aliuonesha Pacome Zouzoua. Lakini kitu kingine ambacho cha tatu Dar es Salaam Young Africa ambacho kinaweza kikambakisha Mwalimu Romain Folz ndani ya kikosi hicho ni uwepo wa mpira safi. Pira sambusa, pira biriani, pira shawarma. Tangia aingie Mwalimu Romain Folz ameanza kubadilisha muundo, mtindo wa uchezaji wa Dar es Salaam Young Africa.
Ndio.
Katika misimu mitatu ambayo Dar es Salaam
Wenyewe wanasema gusa achia twende kwao.
ya ile gusa achia ambayo ilikuja kuboreshwa zaidi na Mwalimu Sead Ramovic haionekani katika mechi hizi mbili za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Ndio.
Tumeona Dar es Salaam Young Africa mara ya mwisho kucheza katika kiwango kile ambacho wanacheza msimu huu ulikuwa ni msimu wa mwaka 2012 2013 ikiwa chini ya mwalimu Erne Brandits, ambaye huyu ndio mwalimu wa mwisho ambaye Dar es Salaam Young Africa haikuwa na pila biliani.
Ndio.
Baada ya hapo akaja Hans van der Pluijm, tunafahamu ubora wake, akaja Maximo raia wa Brazil, tunajua ubora wake na Dar es Salaam Young Africa ilivyobadilika.
Ndio. Ndio.
Kisha akarejea tena Hans van der Pluijm ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, akaja George Lwandamina, raia kutokea Zambia, alikuja kuonesha soka safi.
Ndio.
Lile kampa kampa tena lilikuja kuonekana katika kipindi cha George Lwandamina.
Hakika, hakika. Hakika.
Lakini si hivyo tu, walipita walimu ambao walionesha Yanga ina falsafa ya uchezaji wa mpira wa kuweka chini. Mwalimu Nasreddine Nabi akaja kuongeza vitu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, raia huyu wa Tunisia. Lakini Miguel Gamondi, kocha ambaye alileta kuboresha zaidi mpira wa kampa kampa tena ndani ya kikosi cha Yanga, akauboresha na falsafa za Kiargentina.
Ndio.
Uliona Yanga ikibadilika, wanakufunga goli nyingi, lakini wanacheza mpira mkubwa sana ambao
Manake possess na possess kama kawaida.
wana possess ball lakini wanakufunga idadi kubwa ya magoli katika mchezo.
Hakika.
Dar es Salaam Young Africa tangia aje mwalimu Romain Folz, huoni mchezo ambao walicheza dhidi ya Simba Sport Club katika ngao ya jamii walizidiwa possessive. Walishinda lakini hawakuwa na mchezo mzuri. Kitu hicho ambacho wananchi walishaanza kukisahau tangu msimu wa mwaka 2012 2013.
Manake tunashinda lakini tunashika roho bado.
Tunashika roho hapa. Na kitu kingine ambacho mwalimu Folz kinaweza kikamuondoa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni kushindwa kubadilika kimbinu katika mchezo husika.
Ndio. Cha nne hicho baba.
Hilo ni jambo la nne ambalo linaweza likambakisha ama likamuondoa mwalimu Folz ndani ya kikosi cha Yanga. Tumeona katika mchezo dhidi ya Mbeya City, timu mpango wake mkakati ni kupiga pasi chache kwa goalkeeper, beki, katikati, twende mbele.
Ndio.
Mpango umekwama, mwalimu hakuwa na njia mbadala ya kuhakikisha timu yake inapata matokeo. Lakini kama mwalimu Folz atakuwa anabadilika kulingana na mpinzani ambaye anayekutana naye, ni kitu ambacho kinaweza kikambakisha katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwa mfano ukirejea kipindi cha mwalimu Nasreddine Nabi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, kuna wakati alikuwa anakutana na team design ya mfumo ambao walicheza Mbeya City. Mfano Dar es Salaam Young Africa aliwahi kucheza mechi pale Mkwakwani dhidi ya Coastal Union.
Ndio. Ilikuwa finali ile.
Ilikuwa fainali. Uliona ni kwa namna gani Coastal walivyokaa nyuma, wakawa wanamwachia Dar es Salaam Young Africa acheze mpira, na unaona mwalimu mbinu zake za kwanza, plan A ya mwalimu ilifeli, lakini kila mchezo ulivyokuwa unazidi kwenda, mwalimu alikuwa anabadilika kulingana na mahitaji na mpinzani ambaye amekutana naye katika mechi husika.
Ndio. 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 Ndio.
Kitu hichi bado hakijaonekana kwa mwalimu Romain Folz, na wananchi wanahitaji mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa wa kubadilika kulingana na mchezo. Si hivyo tu, Miguel Gamondi katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, Mamelodi ambayo ilikuwa na wachezaji bora, lakini mwalimu uliona alivyokuwa anabadilika kulingana mchezo baada ya mchezo.
Ndio.
Mchezo wa kwanza Dar es Salaam Young Africa alikubali kukaa nyuma, lakini alikuwa anamshambulia kwa kushtukiza.
Ndio. Ndio.
Mchezo wa pili hawakuamini Wasauzi kama Yanga ingekuwa na mpango mkakati, wanakaa nyuma, lakini kuna wakati wanatoka kwa namba ambayo inahatarisha nyinyi wenyewe kwamba msiende juu kila mara.
Ndio. Ndio.
Ni ubunifu na mwalimu kwamba alikuwa anabadilika kulingana na mpinzani ambaye anafanyaje, anacheza naye. Kwa hiyo kama mwalimu Romain Folz atavifanyia kazi vitu hivi, inaweza ikaja kuwa na impact nzuri ndani ya kikosi cha Yanga na vile vile kukaongeza imani na kuzidisha matumaini kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Mwalimu Folz si mwalimu mbaya, ila abadilike. Hivi vitu vinne ambavyo tumevizungumzia huenda vikambakisha ndani ya kikosi cha Yanga ama vikamuondoa moja kwa moja ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu miongoni mwa timu ambazo hazina subira duniani ni Dar es Salaam Young Africa, na hilo linadhihirika katika msimu uliomalizika.
Hazina uvumilivu hata kidogo.
Msimu alianza Miguel Angel Gamondi akaondoka, akaja Sead Ramovic naye akaondoka. Msimu mmoja walibadilisha walimu watatu. Walibadilisha walimu Kwa hiyo mwalimu Romain Folz naye ajitafakari ni kwa namna gani atavyokwenda kurudisha yale matumaini ambayo yalipotea kwa wanajangwani.
Watatu. Shongo imeeleza vitu vinne ambavyo huenda vikambakisha kocha Folz au vikamuondoa kocha Folz pale Dar es Salaam Young Africans. Tunaondokaje leo?
Leo Tuntu, leo na kuachia namba moja ambayo ilisumbua sana katika ubora wake. Ni miongoni mwa midfield za wakati wote katika historia ya soka. Miongoni mwa wachezaji ambao wameacha alama kubwa sana ndani ya tasnia ya mpira wa miguu. Mchezaji ambaye kipindi anacheza pale katika viunga vya Barcelona na timu ya taifa ya Spain. Katika FC Barcelona alikuwa anavaa namba 6. Lakini mimi sizungumzii ile namba 6 ambayo ilikuwa inavaliwa akiwa Barcelona, kiungo huyu fundi kabisa wa bori. Mimi naizungumzia ile namba 8 ambayo ilikuwa inavaliwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Hispania.
Ndio.
Alikuwa na pacha wake pale Andres Iniesta. Yeye mchezaji ambaye tunamgusia ni Xavi Hernandez. Raia wa Kihispania.
Unajua wakati mimi nipo mdogo mdogo chali chali tu hapa. Ndoto zangu ilikuwa ni kucheza mpira. Na kwa wakati huu alinibatiza wakaniita Xavi.
Xavi. Kipindiko mwili?
Alikuwa bado.
Sasa nawakumbusha watazamaji wa JM News TV. Kipindi hicho Xavi Hernandez anavaa jezi namba 8 ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Hispania. Alikuwa ni muhimili muhimu sana katika kikosi hicho ambacho mwaka 2010 wakiwa wanakwenda kushinda ubingwa wa kombe la dunia pale nchini South Africa.
Ndio.
Namba 6 alikuwa anacheza Xavi Hernandez, namba 8 alikuwa anacheza Andres Iniesta.
Ndio.
Lakini walikuwa wanacheza na viungo watatu. Walikuwa wanacheza na viungo watatu.
Watatu.
Alikuwa anacheza Xavi Hernandez, Andres Iniesta, Xabi Alonso. Kocha huyu wa sasa hivi wa Real Madrid. Sasa Xavi Hernandez namba 8 hii ndio hiyo namba 8 ambayo inakumbukwa zaidi ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Hispania. Sio tu kukumbukwa kwamba ni namba ambayo ilikuwepo, hapana. Ni mchezaji ambaye alipiga pasi nyingi kuliko mchezaji yoyote katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2010. Si katika kikosi cha Spain, hapana. Katika michuano mizima Xavi Hernandez ndio mchezaji aliyopiga pasi nyingi kuliko mchezaji yoyote.
Kwa Xavi Hernandez ni mchezaji aliyopiga pasi nyingi
kuliko mchezaji yoyote katika michuano ya kombe la dunia 2010.
Changamoto yangu mimi kipindi waliniita vile, lakini nilikuwa naachia, yani sio sana natambaza Sikai na mpira.
Ukai na mpira. Basi wewe kweli ulistahili kuwa Xavi.
Bwana Shobi, naomba nakutakia siku njema.
Shukrani sana Said Tuntu.